Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unayo amani? Unayo amani? Kidogo. Esther, hebu njoo. Hebu shangilie Bwana kwa ajili ya Esther. Sione kama mpole. Sikupi leo kushuhudia wewe. Haleluya. Si mnamkumbuka Esther? Watazame. Mnamkumbuka eh? Wengine hawamkumbuki.
Asante sana baba, nakuomba uje hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Niliambiwa mimi njoo hapa uniombee.
Akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu Baba akulinde, akutetee katika yote kile ambacho amekuelekeza na ukatii ndani yako. Ninabariki sadaka yako ya shukrani. Katika shukrani huwa kuna ongezeko na mazidisho. Baba akuongezee, akuzidishie afya yako, akutetee tumbo lako, akalitetee, likatoe watoto, tena watoto watakaosimama kwa ajili ya kusudi la Mungu. Baba akuinue, akuongoze daima, akupe amani na utulivu, afya njema na utetezi, akakuzingire kwa ukuta wa moto. Aibariki sadaka yako yote mbele zake Mungu aliye hai, katika madhabahu hii na madhabahu iliyoko mbinguni, mbele zake Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.
Dada alitoa ushuhuda mzito huyu hapa, akaniletea na zawadi. Mungu akamwambia anibebee sadaka. Na mimi nilifurahi kweli kweli siku ile alibebea sadaka nzito. Hivi kikapu nishakupa kimekaa kwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alitoa ushuhuda hapa. Na leo hata Mungu akanionyesha habari zake tena. Alitoa ushuhuda, yeye alikuwa ashiki mimba, sio? Mimba ngapi zilikuwa zimeshatoka? Zinatoka. Ulikuwa unahangaika sana.
Lakini kuanzia siku ile nilipewa na Mungu mawazo mengi sana, alafu akaniambia Mungu hivi, nenda ukasimame madhabahuni ukamwambie Mungu hivi, mimi nakushukuru Mungu kwa matendo yale ulikuwa nao na mzigo ule ulikuwa nao. Halafu ananiambia lazima ukafanye hayo nilikwambia. Ananilazimisha Mungu. Yaani usiwe unaogopa nini? Kama yupo nani usiogope. Mimba zangu kubeba hazikai tumboni. Miezi mitatu, minne zinatoka. Lakini ukaenda hospitalini ukapimwa ina miezi mitatu, lakini wanasema wa daktari hivi hamna mimba. Ikatoka hiyo mimba.
Sasa Mungu ni mwema. Baada ya maombi yale Bwana amempa. Unaona eh? Sasa huyu ni wa hapa kwa Ruisi. Ruisi. Anacheka na kucheka. Huyu. Haleluya. Alilia sana udada. Hakuwa na furaha, ameteseka. Zilikuwa zinachomoka miezi mitatu miwili. Akienda hospitalini anaambiwa hana na amebeba mimba hana. Kahangaika naye, unajua msukuma tena na fundi aishatafuta huko, kaamua kumkabidhi Kristo, lakini bado ikawa tabu. Oh, na nazi imekuja kushangilia. Basi hicho ni kitakatifu mpaka miguuni pako. Hakika Bwana ametoa ushuhuda mzito. Sasa ameenda, nasikia miezi 6 Bwana anatenda. Yaani Bwana atafanya zaidi huyu mtoto miezi 9, baki mitatu. Mungu aliye hai atamkuza. Weka mkono. Mungu aliye hai atamkuza na uleta atakayemtumikia Kristo aliye hai. Uliyeko tumboni unasikia, pokea neema ya damu ya Yesu Kristo. Ukue, usimsumbue mama, ukue zaidi. Miezi 3 iliyobaki tunakungojea. Utoke uje umtumikie Mungu aliye hai. Hakuna maagano ya mababa na nani na mabibi, bali damu ya Yesu itakulinda na kukukuza. Kama Bwana alivyomtenga Yeremia tumboni, na wewe ukalindwe tumboni. Utoke ukiwa salama na mama akiwa salama. Kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Huu ni ushuhuda na mkono wako Mungu umetenda katika jina la Yesu. Neema yako Mungu imlinde, awe na afya njema na mume wake afanyike faraja na furaha katika ndoa yao katika jina la Yesu. Amen.